Kapata mimba kwa kutumia mionzi ya jua saa 6 mchana siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wote wakaamini kwamba Semiramis kapata mimba kwa nguvu ya jua saa 6 mchana siku ya Jumapili. Tendo hili likapelekea mpaka ikafikia mara Semiramis akajifungua mtoto wa kiume, akajifungua tarehe 24 mwezi wa 12 1873 kabla hajazaliwa Yesu. Belshaza anaamrisha wanywe pombe, wanakunywa pombe vyombo vya nyumba ya Mungu mtakatifu, alafu wanakwenda kusifu miungu asiyekuwa Mwenyezi. Unadhani Mungu ana ghadhabu kiasi gani? Ndiyo sababu ya menemene, tekeli na peresi.
Menemene, Tekeli na Peresi. Na imani hilo neno sio geni kwako, kwa wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia Islaah Islamic TV na wewe wa TikTok pamoja na Instagram Live. Na sasa leo tuko naye Alhaji Dr. Sulle kwa ajili ya kuweza kutuelezea kwa uzuri zaidi hili neno lina maana gani, ni la nchi gani, ni lugha gani, utapata kufahamu. Lakini ninayo taarifa njema kwa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Islaah Islamic Dua Center wapo kwa ajili yako. Wanapatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Lakini pia kwa wewe ambao unatumia WhatsApp, tumefungua channel yetu WhatsApp. Hata kama una namba unaweza ukaingia pale upande wa status ukaandika Islaah Islamic TV ukatupata na ukapata updates nyingi kuhusiana na maradhi, pengine una changamoto ya maradhi, lakini pia na elimu mbalimbali ambazo Alhaji Dr. Sulle huwa anazitoa. Mimi naitwa Farida Saif. Alhaji Dr. Sulle, assalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako shekhe?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, kila kitu kinakwenda sawa.
Bwana, zamani tukikumbuka zamani katika harakati zako za kuzunguka kwenye mihadhara kuitangaza dini ya Kiislamu, kuna neno ulikuwa unalitumia, unasema menemene, tekeli na peresi. Watu wengi wakawa wanataka kufahamu kipindi kile ni nini, lakini nafasi ya kuuliza na kujua kwa undani zaidi walikuwa hawana. Kwa sababu tuko hapa Islaah Islamic TV, tukaamua tuchukue nafasi hii kuweza kukutafuta utuambie pengine ulikuwa unamaanisha nini na hii ni lugha gani
Kwanza umenikumbusha siku nyingi, umenikumbusha jambo la miaka mingi.
sana.
Hata wewe kulisikia hilo neno utakuwa umelisikia kwenye CD tu, kwa sababu kwa umri wako na
CD yenyewe haiko hata clear.
kwa umri wako neno hilo sio jambo dogo, kwa sababu ni jambo nimelizungumza miaka ya 93, 94, 95 mpaka 98 hapo, na haikuwa tu mazungumzo yangu peke yake. Hii ilikuwa ni mada ambayo miaka ile ilinipa heshima na thamani kubwa sana kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kutokana na umahiri wangu katika kuizungumza historia za dini mbalimbali duniani.
Ndio.
Na maudhui hii ya neno menemene, tekeli na peresi, mimi binafsi ndio nilichagua mada zangu zibebe jina hilo, na ilibeba jina hilo kwa sababu kwanza maajabu yenyewe yaliyotokea kulipata neno hilo. Neno hilo liliandikwa na kitanga cha mkono kisichokuwa na mwili, yaani kiganja cha mkono kimeshika kalamu bila ya kuwa na mwili, kimening'inia hewani. Alafu ilikuwa usiku wa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 537 kabla Bwana Yesu hajazaliwa, namaanisha BC. Kitanga cha mkono hiki kilikuwa kinaandika mbele ya mfalme Belshaza aliyekuwa ameungana na sehemu kubwa ya wenzake katika Wairaki wanaopatikana zama zile katika nchi ya Iraki, katika mji wa Babeli, wakiwa wamekaa wanakunywa pombe kwa lengo la kumtukuza Mungu Tamuzi ambaye alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 1873 BC, before Christ, kabla Yesu kuzaliwa.
Ndio.
Na huyu Tamuzi alikuwa ni mtoto wa Semiramis na baba yake alikuwa anaitwa Nimrodi. Na Nimrodi ndio mfalme wa kwanza wa taifa la Babeli. Qur'ani imemtaja kama Namrudha katika Suratul Bakara sura ya 2 aya ya 258. Ametajwa huyu mfalme ambaye aliwahi kufanya debate na Nabii Ibrahim, akimtaka Nabii Ibrahim akimtaka Namrudha Alitoe jua mashariki alipeleke magharibi, alitoe magharibi alirudishe mashariki, kwa sababu Namrudha ama Nimrod aliwahi kujiita Mungu. Katika watu ambao maishani mwao waliwahi kujiita Mungu ni huo. Kwa hiyo mene mene tekeli na peresi ni neno zito, linanikumbusha kuzungumzia historia ya mataifa manne makubwa duniani yaliyowatawala wana wa Israeli, ambao leo ndiyo matokeo ya Israeli ya sasa na ndiyo matokeo ya mgawanyo wa kiimani na ndiyo matokeo ya watu kutokujua Musa, Daudi, Yesu walikuwa dini gani hasa. Vyanzo na msingi vilianza katika maudhui hii niliyoita Menemene Tekeli na Peresi.
Kwa kuendelea kumfaidisha ambaye anatutazama muda huu, kile kiganja ilikuwaje kikaandika hayo maneno na kilikuwa kimetoka wapi?
Sasa ili tuende huko, wacha kidogo leo niwakumbushe wasikilizaji, labda huenda wanaweza wakamkumbuka yule Sule wa miaka ya 90 na waone kwamba kumbe sijazeeka wala sijasahau kwenye nyanja hiyo.
Ndio. Hujasahau.
Unapotaka kuizungumza Menemene Tekeli na Peresi, mada hii unakusudia kuzungumzia mataifa manne makubwa yaliyowatawala wana wa Israeli.
Ndio.
Na wana wa Israeli kila ambacho walikipitia katika maisha yao, Mwenyezi Mungu alikisema kwa midomo ya manabii, kwa vinywa vya mitume na manabii, kabla wana wa Israeli hawajayapitia maisha hayo. Sasa ili tuizungumze Menemene Tekeli na Peresi kwa leo, ningependa tujenge msingi wetu katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 12.
Ndio.
Kitabu cha Danieli sura ya 7 aya ya kwanza mpaka aya ya 12, ambazo aya hizo ndio zinaweza kuwa msingi wa kuzungumza mada hii. Kwa wale wanaosoma na kuandika, Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 12 nasema: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zikivuma juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikayatazama sana mabawa yake, hata yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye alikuwa ameinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyu, inuka ule nyama tele. Kisha nikaona na tazama, na kumbe mnyama mwingine wa kama chui, naye alikuwa juu ya mgongo wake, alikuwa na mabawa manne kama mabawa ya ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Aya 7 inasema, baadaye nikaona katika njozi zangu za usiku, na tazama mnyama wa nne, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki yake kwa miguu yake, na umbo yake lilikuwa mbali kabisa na wale wanyama wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Nikazitazama sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo kuliko, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu zilivunjika katika zile za kwanza na zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichonena maneno makuu. Nikatazama makinywa kilichonena maneno makuu. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku akaketi, na mavazi yake yalikuwa meupe kama mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake zilikuwa sufu safi. Na Kiti cha enzi kilikuwa kiti chake cha enzi kilikuwa miale ya moto, na gurudumu zake zilikuwa gurudumu za moto. Mto kama moto ukatoka na kupita mbele yake, maelfu wakamtumikia, maelfu mara 10,000 wakasimama mbele yake. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu sauti iliyonena maneno makubwa iliyoyasema ile pembe. Nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, ukatolewa, ukateketezwa kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wanne, na kwa habari za wale wanyama wanne na wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yakadumishwa kwa majira na wakati. Hizo ndio aya 12 za kwanza za kitabu cha Danieli sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 12. Sasa ningependa nifanye kwanza summary kwenye maelezo haya. Katika historia hii, jambo hili kwanza lilitokea mwaka wa 587 BC. Nabii Danieli ni moja kati ya manabii 12, amini moja kati ya manabii wanaotokana na kizazi cha wana wa Israeli, watoto wa nabii Yakobo wale 12. Nabii Danieli alitawala au aliongoza miaka 300 kabla ya Bwana Yesu kuja duniani. Nabii Danieli anafunuliwa maono. Wakati huu Waisraeli wamehamishwa kutoka nchi ya ahadi ya Kanaani, wako utumwani Iraki, katika mji wa Babeloni au Babeli. Waisraeli waliwekwa utumwani mara 27, yani walitawaliwa mara 27, na wataendelea kubaki kuwa watumwa katika maisha yao kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu, wazazi wao na vizazi vyao. Wana wa Israeli walipopelekwa Misri, walipelekwa mwaka wa 666 BC. Angalia huu mwaka, mwaka wa 666 BC, na walipelekwa chini ya utawala wa mmoja kati ya viongozi wa taifa la Babeli aliyekuwa akiitwa Nebukadreza. Nebukadreza mwaka 666 ndiyo aliwatoa wana wa Israeli akawapeleka utumwani Misri kutoka katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Amewapeleka kule utumwani, wakakaa utumwani kwa mateso makubwa sana, kwa sababu wana wa Israeli ndio waliojenga ukuta kuzungushia mji wa Babeli, mji ambao ukubwa wake ni zaidi ya Dar es Salaam. Na walijenga ukuta wenye zeraa 87 upana, zeraa 100 kwenda juu. Mawe yaliyotumika kubeba kutoka kujenga ukuta huu ni zeraa 3 kwa zeraa 6. Yaani jiwe moja sawasawa na zaidi ya futi 18 mpaka 20 kwa futi 5 mpaka 7, jiwe moja. Na walikuwa wakilibeba lilikwenda hewani mpaka zeraa 100, zaidi ya kilomita amini zaidi ya futi 2700 na kidogo kwenda juu. Sasa utaona namna gani Waisraeli waliishi kwa shida katika nchi ya Babeli wakiwa utumwani. Sasa mwaka waliohamishwa kupelekwa kule ni mwaka 666, na hapa kuna historia. Mwaka 666 wana wa Israeli ndio walipelekwa utumwani, na namba 666 ndio inatumika na Mailuminati, na namba 666 ndio iliyopo kwenye kofia ya Pope. Papa yoyote duniani ana kofia imeandikwa Vicarius Filii Dei. Neno hili Vicarius Filii Dei ambalo ni neno la Kilatini, ukiliandika kwa namba inaandika 666, ambayo hii namba 666 ndiyo namba inayotumiwa mailuminati, wanayoitumia mustashirikina, ndiyo wanayoitumia Freemason, wajenzi huru, namba 666. Usiniulize kuna mahusiano gani namba hiyo katika kofia ya kiongozi wa juu na Illuminati katika utaratibu wao. Usiniulize hilo swali, nitalijibu mada zijazo.
Inshallah.
Sasa nataka tu niseme wana wa Israeli walipokuwa Misri, baada ya mateso mazito walikwenda, ilifika mahali mwaka 537 BC, Nabii Danieli alipopewa unabii, miaka kadhaa baadaye ndio Mungu anakwenda kuwaonesha namna wana wa Israeli watakayoyapitia katika maisha yake. Kwa hiyo kitabu cha Danieli kwanza chenyewe ni kitabu kinachoeleza mambo ambayo ni sealed. Unaweza ukayareveal maneno haya katika kitabu cha Ufunuo. Na ndiyo maana kipo kitabu cha Ufunuo leo, Revelation katika Biblia kipo. Ufunuo wa Yohana aliyopewa na Mungu kwa mkono wa malaika katika kisiwa cha Patmo mwaka 96 AD. Patmo leo ni nchi ya Cyprus. Kwa hiyo Yohana wa Zebedayo alipewa maneno haya mwaka 96 AD, miaka 96 baada ya Yesu kuzaliwa, na takriban miaka 50 kidogo baada ya Yesu kupaa mbinguni, sababu Yesu alipaa mwaka 33. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Yohana wa Zebedayo, mwanafunzi wa Bwana Yesu, anafundishwa yale yaliyofunuliwa katika vitabu vya Danieli, vitabu vya Yeremia na vitabu vingine. Na kimsingi hakuna mwanatheolojia yoyote anaweza kusoma na kufasiri vitabu vya Danieli, kitabu cha Yeremia na baadhi ya vitabu vya Agano la Kale kama hana elimu ya historia katika theolojia. Huwezi kufafanua. Utabakia mzigo na utafasiri unavyojua wewe, lakini sio maana yake. Na ndio maana ukisoma katika hii aya inasema, hata ikawa katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Belishaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani pake. Akatoa jumla ya habari ya mambo hayo. Danieli akanena akasema, naliona wakati wa usiku pepo nne za mbinguni zikivuma juu ya bahari kubwa, na ndipo wanyama wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, naye alipewa miguu ya kibinadamu, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu. Mnyama wa pili alikuwa kama dubu, alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake aliyoing'ata kwa meno yake, naye aliinuliwa upande mmoja. Mnyama wa tatu alikuwa sawa na chui, alikuwa na mabawa manne juu ya mgongo wake, alikuwa na vichwa vinne. Mnyama wa tano alikuwa mnyama mwenye umbo kubwa lenye, mnyama wa nne alikuwa ni mnyama mwenye umbo kubwa lenye kutisha, alikuwa na meno ya chuma, aliyekula na kuvunja vipande vipande, akikanyaga miguu yake kwa mabaki yake, akakanyaga mabaki yake kwa miguu yake. Na tazama, katika mnyama yule alikuwa na pembe 10, na ikavunjika pembe 3 baada ya kuota pembe moja mbele yake. Sasa aya hizi huwezi kuzifafanua kama huna elimu ya theolojia, kwa sababu kwanza inaonyesha wanyama wanne wanatoka baharini. Kwa kawaida simba haishi kwenye maji. Kwa kawaida mnyama kama chui haishi kwenye maji. Lakini andiko linasema kwamba wanyama wanne wanatoka katika maji. Hapa tunatakiwa tujifunze kwamba hawa sio wanyama wa kawaida. Kwanza tujue hawa wanyama wanne ni kina nani. Ukisoma katika kitabu hiki cha Danieli sura ya 7 aya nambari 15, ufafanuzi wa wanyama hawa umetolewa. Andiko linasema 7:15 Danieli, basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Aya 16 inasema, nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu nami, yani akamsogelea malaika, nikamuuliza maana ya kweli ya mambo hayo. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Aya 17, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Andiko la kitabu, tafsiri ya kitabu cha Danieli aya ya kwanza mpaka ya 8 ambaye inataja wanyama wanne, aya ya 15 mpaka ya 17 kitabu cha Danieli inafafanua kwamba wanyama wakubwa walio wanne uliowaona wakitoka baharini, hao ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Usije ukafikiria yule simba ni mnyama kweli, usije ukafikiria dubu ni mnyama kweli, usije ukafikiria chui ni mnyama kweli, wala yule mnyama mwenye meno ya chuma hakuwa mnyama, bali walikuwa ni wafalme wanne watakao, future tense, watakao tokea duniani. Kwa hiyo Mungu anamfahamisha Nabii Danieli juu ya falme nne au wafalme wanne watakaokuja kuitawala dunia. Sasa ikiwa wanyama ni binadamu, ni wafalme, nini maana ya maji? Kwa sababu wanyama wametoka ndani ya maji, ni vizuri sasa tukajua nini maana ya maji.
Maji ndio.
Tutasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 fungu la 12. Tutaona tafsiri ya hawa wanyama, amini tafsiri ya haya maji, ili mtazamaji wetu apate kujua yale maji maana yake nini.
Nini?
Ufunuo wa Yohana sura ya 17, tunaanza aya ya 15. 17, 15, Ufunuo wa Yohana. Andiko linasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa, makutano na mataifa na lugha. Kisha malaika akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa, makutano, mataifa na lugha. Maana yake nini? Maana yake tafsiri ya maji kibibilia katika vitabu vya Danieli na vitabu vya Ufunuo, inapotaja maji inamaanisha kusanyiko la watu wengi. Kwa hiyo maji maana yake ni makutano au jumuiko la nchi au falme. Kwa hiyo kwa kuwa wanyama ni wafalme, maana yake maji ni watawala, yani watu wanaowatawala. Ndiyo maana wale wafalme walitoka ndani ya nini?
Ya maji.
Ndani ya maji. Maanake ule ni ufalme unaotokana na watu, ufalme unaotokana na mataifa fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazungumzia mataifa manne. Japo hapa tunaona andiko linasema katika aya ya 17 ya 15 hii kwamba kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa, makutano. Huyu kahaba naye ni mada hii. Huyu kahaba anayeonekana hapa yuko juu ya maji, huyu naye ni mada. Ukimtazama katika 13 Ufunuo utakwenda kumuona baadaye huyu kahaba. Huyu kahaba amezini na wafalme wote wa nchi, lakini sio kuzini kwa maana ya kutembea nao. Amedeal katika utaratibu wa kiutawala, na dunia ya sasa inaendeshwa na huyu kahaba. Sasa huyu kahaba ni nani, anaiendeshaje dunia?
Ni nani?
Maudhui zijazo tutawafundisha watu ili wajue. Na kwa kahaba huyu watu wananunua, kwa kahaba huyu watu wanauza, kwa kahaba huyu watu wanafanya kila kitu. Na kahaba huyu ndio anasababisha vita vya dunia, na kahaba huyu ndio mchochezi mkuu wa chanzo cha vita vya Israeli na Palestina, na kahaba huyu ndio atasababisha dunia iingie katika vita kuu vya tatu vya dunia, na kahaba huyu ndio atasababisha watu wa Mungu watambulike na wasio Mungu watambulike. Kahaba huyu tutamfundisha maudhui zijazo, lakini turudi kwenye mada ili upate kufahamu zaidi. Naam.
Ndio. Bwana, hii ni Menemene, Menemene, Tekeli na Peresi. Sijui kama unaelewa vizuri hiki ambacho Alhaji Dr. Sulle anakizungumzia kwa undani zaidi kama ambavyo mimi naelewa. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na Islaha Islamic Dua Center ambao wanapatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe hapo chini, kucomment, kulike pamoja na kushare. Kwa watu ambao mnatufuatilia kupitia mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo TikTok pamoja na Instagram, fanyeni kufollow page zetu hizi kwa ajili ya kupata maudhui haya zaidi na zaidi. Elimu hii inapatikana Islaha Islamic TV peke yake, hakuna sehemu unaweza ukapata elimu hii kama ambayo unaipata hapa. Turudi kwenye mada, Alhaji Dr.
Naam.
Sulle, tunataka kufahamu sasa kwa undani zaidi. Bado tulikuwa kwenye historia kufahamu maana halisi ya maneno haya Menemene, Tekeli na Peresi.
Asante. Labda tuendelee sasa kuwapa faida wasikilizaji wetu baada ya kutambua kwamba Danieli 7:1 mpaka 8 inaelezea falme nne, na falme hizi Mungu anataka kuonyesha falme dhalimu nne zitakazotawala dunia.
Ndio.
Ufalme wa kwanza katika hizi falme nne zinazotajwa hapa ni ufalme wa Babeli ambao tumeutaja ndio ufalme wa awali, na ndiyo ndani yake una hii Menemene, Tekeli na Peresi.
Ndio. Na Peresi.
Ufalme huu ulitawaliwa na wafalme wanne. Utawala wa huu wa Babeli uliongozwa na wafalme wanne kwa nyakati tofauti.
Turudi nyuma kidogo Shekhe.
Ndio.
Katika wale wanyama wanne, ufalme wa awali ulikuwa unatambulika mnyama gani pale au hakukuwa na ufafanuzi huo?
Upo ufalme wa Babeli, ndiyo mnyama aliyefananishwa na simba.
Ambaye alitoka na miguu.
Alitoka na miguu miwili, ambaye alikuwa na moyo wa kibinadamu, akasimamishwa juu kama mwanadamu.
Ndio. Binadamu.
Ule ni ufalme wa Babeloni, ufalme wa Babeli uliyetawala miaka 2000 BC na ulikomea tarehe 24 mwezi wa 12 537 chini ya mfalme Belishaza, ambaye Belishaza alikuwa ni mpwa wa Nebukadreza, mtoto wa dada yake.
Sawa.
Japokuwa kuna baadhi ya wahistoria wanasema alikuwa ni mwanawe, lakini la, vitabu vingi vya historia yenye nguvu vinaonyesha Nebukadreza alikuwa akimuita Belishaza mtoto wa dada yake. Manake Belishaza alikuwa mtoto wa dada wa Nebukadreza, na Nebukadreza ndiye aliyekwenda kuivamia Yerusalemu, na Nebukadreza ndiye aliyevunja kwa mara ya kwanza Masjid al-Aqsa, msikiti wa Baitul Maqdis au hekalu la Suleimani. Hili hekalu la Suleimani tunaloliona leo lishawahi kuvunjwa mara mbili na tawala mbili tofauti.
Okay.
Utawala wa kwanza waliovunja, walivunja Wababeli chini ya Nebukadreza mwaka wa 666 BC. Wakachukua vyombo vya hekalu wakaja navyo mpaka katika nchi ya Babeli, wakawateka na Wababeloni wenyewe, waamini na Wayahudi wenyewe, wakawaweka chini ya himaya yao mwaka wa 666 BC. Pamoja na hayo, baadaye hekalu hili lilikuja kuvunjwa mwaka 70 AD, lilichomwa moto na jemedari Tito. Angalia kule ni BC. BC ni before Christ, kabla ya kuzaliwa Yesu. 570 ni AD, after death ama anno domino, baada ya kuzaliwa kwa Yesu au baada ya kifo cha Yesu. Ndipo hapa sasa hekalu likavunjwa chini ya utawala wa jemedari Tito, likavunjwa na kuchomwa moto. Na baada ya tukio hili, ujenzi mkubwa wa ukarabati ulikuja kufanywa mnamo mwaka wa 657 na Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi, sahaba wa Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Uislamu, ndiyo alikwenda Yerusalemu kulijenga hekalu hili kwa mara ya pili. Maneno haya yanakubaliwa hata na Wakristo. Kanisa Katoliki wametunga kitabu wanachokiita Historia ya Biblia. Ukurasa wa 27 wa kitabu hiki wameeleza kwamba mjenzi wa hekalu hili wa pili alikuwa Umar ibn al-Khattabi baada ya kuvunjwa mwaka 70 AD na jemedari Tito, baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni historia ndefu. Utaona msikiti huu umepata matatizo au hekalu hili limepata matatizo ya kupata misukosuko mingi. Hata leo tunakwenda kuona mambo mengi yanatokea, mapigano yanakuja kwa sababu ya historia hii ilivyo katika miaka ya nyuma. Sasa tazama, baada ya Nimrodi kupita, Nimrodi yeye aliacha athari katika utawala wake. Nimrodi, moja ya vitu alivyovizungumza katika maisha yake, aliwaamrisha watu wamwamini yeye ndo Mungu, na alikuwa akijiita Mungu jua, na watu walikuwa wakimwabudu, na akatoa amri siku tatu za wiki ziabudiwe kwa kuabudiwa wao. Siku ya kwanza ikawa inaabudiwa siku ya Jumapili, siku ya Mungu jua, na ndiyo maana kiasili siku hii inaitwa Sunday au Sunday. Sunday ni neno linatokana na maneno mawili, sun and day. Neno lolote Sunday, fasiri zote duniani zinakubali Sunday ni muunganiko wa maneno mawili, sun and day. Sunday ni siku ya Mungu jua, na Mungu wa kwanza kuabudiwa kama jua ni Namrudha au ukisema Nimrod, ambaye katika Biblia anatajwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 kuanzia aya ya kwanza na sura ya 11. Huyu Nimrod katajwa vizuri sana, ndio alikuwa akiitwa Namrudha, na yeye ndo alijiita Mungu jua wa kwanza. Alikuwa akiabudiwa Jumapili Na ndo Warumi walikuja kuitekeleza amri hii, wakatengeneza miungu 366. Tutaeleza huko mbele, ndio tukapata hii habari ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Hii yote ni majina ya miungu, hakuna jina la siku pale. Hakuna kitabu chochote cha historia kinaapia kwamba from Monday to Sunday kuna jina la siku, halipo. Yaani ni majina ya miungu ya Kirumi yaliyobabatizwa katika lugha kwa lengo la kutukuza miungu ya Kirumi. Tutaiona Menemene, Tekeli na Peresi mbele inavyofundisha jambo hilo. Lakini siku ya pili akaamrisha watu waabudu siku ya Jumapili, aabudiwe Jumatatu, aabudiwe mke wake, yani Semiramis, ambaye yeye alikuwa akiabudiwa siku ya Jumatatu, the moon day au the woman day, siku ya Mungu mwanamke au siku ya Mungu mwezi. Na akaamrisha watu waamini kwamba bwana huyu mama akiitwa Semiramis ni Mungu mwezi, akawa anaabudiwa. Alafu siku ya tatu Wababeli walikuwa wakiabudu, ambayo ndio utatu mtakatifu wao wa zama hizo, ilikuwa ni kuamini Tuesday. Tuesday ni siku aliyokuwa akiabudiwa Mungu Tamuzi. Tamuzi ni mtoto wa zinaa aliyepatikana kwa njia ya zinaa. Kwa sababu gani? Nimrod alikuwa mungu aliyeasiwa. Nimrod alikuwa ni mwanadamu aliyeasiwa. Walimuasi akawa hapandishi jongoo hapandi mtungi. Kwa hiyo ilikwenda kwa sababu ana mke na yeye ni Mungu na ana utaratibu anajipangia. Ikafika mahala mama akazidiwa na mambo ya maisha, ubinadamu ukamshika, vijana wa mjini wanasema upwiru ukampitia, matatizo hayo, akapata shida. Alipopata shida, nini kilichotokea? Mama akazini. Alipozini akapata mimba. Alipopata mimba, Nimrod alikuwa ashafariki. Alipopata mimba akawaambia watu ametiwa mimba na Mungu jua wakati wa mionzi ya asubuhi ya saa 6 mchana siku ya Jumapili. Kwa hiyo kapata mimba kwa kutumia mionzi ya jua saa 6 mchana siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wote wakaamini kwamba Semiramis kapata mimba kwa nguvu ya jua saa 6 mchana siku ya Jumapili. Tendo hili likapelekea mpaka ikafikia mara Semiramis akajifungua mtoto wa kiume, akajifungua tarehe 24 mwezi wa 12 1873 kabla hajazaliwa Yesu. Akajifungua mtoto wa kiume akapewa jina Tamuzi. Siku yake ya kuabudiwa ikapangwa Jumanne, akawa anaabudiwa siku hiyo. Hii ndio historia ya Utatu Mtakatifu wa Kibabeloni, na ndivyo walivyokuwa wakiamini wa Babeloni wakati huo, na ni moja kati ya Utatu Mtakatifu wa miaka mingi zaidi, na yako mataifa mengi yanaamini Utatu Mtakatifu. Tutafundisha mbele juu ya imani za kipagani juu ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo swala la ibada na imani ya Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kipagani tangu zama za kale, na hii ni historia. Ukisoma vitabu vingi kabisa, kwa mfano ukisoma Encyclopedia Biblica maneno hayo unayapata, Encyclopedia of the Christianity unapata, Encyclopedia Britannica maneno hayo unapata, yani Christian Encyclopedia, yani vitabu vingi unapata kwenye maneno haya au kwenye story hii. Kwa hiyo nini kilichofuata baada ya kuondoka Nimrodi? Baada ya kuondoka Nimrodi akaja akatawala Nebukadreza. Alipoondoka Nebukadreza akatawala Artashasta. Alipoondoka Artashasta akatawala Berishaza. Berishaza ni mfalme wa nne. Sasa Berishaza yeye alipotawala, alipoingia katika utawala, yeye akaamua kufanya makufuru zaidi juu ya wana wa Israeli. Nini alifanya? Danieli 5 sura ya kwanza mpaka 25. Nitazisoma kwa ufupi kisha nitatoa maelezo. Danieli 5:1. Inasemaje kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea kwa wale wanaosoma vitabu vitakatifu vya Mungu. Danieli 5:1 nasema, Berishaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa na akanywa divai mbele za watu 1000 hao. Berishaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, Ili mfalme pamoja na wakuu wake na wake zao na masuria wao wapate kuvinywea pombe. Basi vikaletwa vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu lililokuwako katika nyumba ya Mungu iliyokuwako Yerusalemu. Na mfalme na wakuu wake na wake zao na masuria wao wakavinywea pombe. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu, wakaisifu miungu ya fedha, miungu ya shaba, ya chuma, ya miti na miungu ya mawe. Angalia, wanakunywa vyombo vya msikitini, vyombo vya nyumba takatifu. Belshaza anaamrisha wanywe pombe. Wanakunywa pombe vyombo vya nyumba ya Mungu mtakatifu, alafu wanakwenda kusifu miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Unadhani Mungu ana ghadhabu kiasi gani? Ndiyo sababu ya mene mene, tekeli na peresi. Andiko linasema, aya ya 5 inasema, aya ya 4 inasema, wakanywa divai wakaisifu miungu ya dhahabu, miungu ya fedha, miungu ya shaba, miungu ya chuma, miungu ya miti na miungu ya mawe. Aya ya 5 inasema, saa hiyo hiyo wakati wanaendelea kunywa, yani pale pale walipokuwa wakiendelea kunywa, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta ya nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikaribia kinara, yani karibu na jukwaa kubwa. Naye mfalme akakiona kile kitanga cha mkono uliokuwa ukiandika, yani kitanga cha mkono bila ya kuwa na mkono, kimeelea angani, kinafanya nini? Kinaandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Wanahistoria hapa wanasema mfalme alijikojolea, yani alipata hofu mpaka mkojo ukamtoka. Aya 7 ya Danieli ya 7 sura ya 10, sura ya 5 aya 7 Danieli inasema mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru viletwe. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akasema, akawaambia, enyi wenye hekima ya Babeli, mtu yeyote atakayenisomea maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake, nami nitamvika vazi la rangi ya zambarau na kumpa utukufu na dhahabu, na nitamvisha mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme wangu. Nebukadreza aliposhindwa kujua tafsiri ya yale maneno, akapiga kelele, akajikojolea kwa hofu, magoti yakagongana, kiuno kikalegea, akashindwa kukaa, akaanguka. Akasema, mtu atakayenitafsiria maneno haya nitamfanya mfalme nafasi ya tatu karibu na mimi. Wafalme wote waganga na wachawi wakashindwa kutoa tafsiri ya yale maneno, wakashindwa. Mungu ameficha, ameleta neno ambalo hakuna anaweza kufasiri yale maneno. Lakini Mungu akamleta Danieli. Danieli alipopewa taarifa yale maneno, alipopelekwa kwa mfalme akasema, mimi nitakupa tafsiri ya haya maneno, usipate tabu kujua kwa nini haya maneno. Sasa Danieli akayaeleza yale maneno, na hapa tutasoma kitabu cha Danieli sura ya 5 aya nambari 24, 25 na 26. Namba 24 nasema, ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa mbele zake mfalme, na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Aya 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene, mene, tekeli na peresi. Kwa aya 25 ndio ina maneno hayo katika Danieli sura ya 5 aya nambari 25. Mene, maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene, mene, tekeli na peresi. Aya 26. Na tafsiri ya maneno hayo ni hii: mene, maana yake Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Namba 27. Tekeli, ufalme wako umegawanyika nao. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Namba 28. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Waamedi na Waajemi. Kwa hiyo mene mene tekeli na peresi, tafsiri yake mene, Umehesabu, yani Mungu anasema mene, tafsiri yake ni kwamba Mungu amehesabu ufalme wa Belishaza na ameukomesha. Kwa nini? Alitumia vyombo vya msikitini, alitumia vyombo vya nyumba takatifu kunywea pombe, kisha wakaitukuza miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Peresi, ufalme wako umegawanywa, watapewa Waamedi na Waajemi. Tekeli, mene mene tekeli. Peresi, ufalme wako umegawanywa, watapewa Waamedi na Waajemi. Tekeli, ufalme wako umepimwa katika mizani, umeonekana kuwa umepungufu. Wanahistoria wanasema usiku huu wa tarehe 24 mwezi wa 12 537 BC, wakati wako kwenye sherehe za kifalme, mfalme anakunywa pombe, wamelewa na maaskari wote wamelewa. Jeshi la Waamedi na Waajemi wakiongozwa na mtu anaitwa Parsha wakaivamia na wakafanya mauaji makubwa, wakachukua madaraka na kumkamata Belishaza na kumuua. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa 12 537, katika sherehe za kumsherekea Tamuzi, wakimkosea Mungu kutumia vyombo vya nyumba takatifu kunywea pombe, Mungu akaukomesha ufalme wa Babeli na kuweka madarakani ufalme wa Parsha. Parsha ndiyo leo tunamuita Parsha. Leo watu wengi wamekuwa wanamtaja kwa majina mengi. Parsha wakati mwingine ndiyo aliyekwenda kufukia mashimo ya Gugo wa Magugo au Juja wa Majuja. Biblia imetaja milima wa viumbe waliofukiwa katika milima ya Tajikistan, Uzbekistan na Tajikistan iliyopo katika nchi ya China katika jimbo la Takistani. Hapa ukienda kuna milima miwili ambako chini ya milima hii ndio kuna ile ukuta wa the Great Wall of, ukuta mkuu wa China. Kule chini kuna viumbe walifukiwa na huyu mtu anaitwa Parsha. Huyu aliwahi kuitawala dunia na alitembea dunia yote katika pande nne za dunia na kafanya mambo makubwa sana. Asante, shukrani sana. Na mimi nadhani mada maudhui ni ndefu sana, hatuwezi kuimaliza leo, na hapa tumefanya summary tu ya utaifa la Babeli na wafalme wanne na mada ya maudhui Menemene, Tekeli na Peresi. Tumefika katika ufalme wa Belishaza tarehe 24 mwezi wa 12 537, Belishaza na uwawa, alafu Mparsha Mfursi huyu Mwirani, mtu mwenye utaifa wa kutoka Irani na Iraq, anakwenda kuchukua taifa kwa mara nyingine, anawapiga wa Babeloni, anachukua madaraka na anakwenda sasa kutawala dunia. Na nimesema huyo ndio mtu ambaye amewaziba Gugo wa Magugo au Juja wa Majuja, aliyejenga ukuta kule katika jimbo la Takistani nchini China, katika milima miwili ya Armenia na Azerbaijan ambako ndio inapatikana the Great Wall of China, ukuta mkuu wa China ambao chini yake kuna Juja wa Majuja waliofukiwa kwa madini ya chuma na shaba ambazo haziwezi kuungana, ila yeye alifanikiwa kuziunga kutokana na kuburi alizompa Mwenyezi Mungu kiumbe huyu. Lakini niseme tu ndio mwanzo, tunaanza. Maada ya hapa sasa tutakwenda kuzungumza utaifa wa pili, yani taifa la Mendopasha, Waamedi na Waajemi waliyetawala kuanzia 537 BC tarehe 24 mwezi wa 12 mpaka 331, na wao wakanyang'anywa utawala na Magiriki. Na huu utawala wa pili tunaokwenda kuzungumza ndio utawala unaitwa utawala wa dubu, yule mnyama aliyeuma mifupa miwili ya mbavu kinywani mwake, naye alikuwa kama dubu na mifupa miwili ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake. Ile mifupa miwili ya mbavu ni tawala mbili zinazotawala pacha, Waamedi na Waajemi. Huu ndio utawala wa Mindopasha. Kama serikali ya Tanzania ina bara na visiwani. Ndiyo maajabu ya tawala hii tutakwenda kuieleza. Ina mambo makubwa tawala hii, na ndio tutakwenda kujua historia ya Wachina. Kwa nini Wachina wamekuwa wana historia? Na Mtume sasa afika mahala akasema itafuteni ilmu hata ikibidi nendeni China. Kwa nini Mtume alisema China? Kuna siri kubwa katika taifa hili, tutakwenda kueleza maudhui ijayo. Tukitoka hapo tutakwenda mnyama wa tatu, tutakwenda mnyama wa nne mpaka tutakapomaliza. Lakini tu niseme kwa wale ambao wangependa kupata huduma zetu, Islah Islamic Dua Center ndo wadhamini wakubwa wa vipindi hivi ambavyo inasimamia Islah Islamic TV, na tunatoa huduma za magonjwa ya kibiolojia, yasiokuwa ya kibiolojia, Wale wote wenye matatizo ya kibiolojia, magonjwa kama presha, sukari, vidonda vya tumbo, matatizo ya hedhi, kutokushika mimba, hormone imbalance na mengine mengi ambayo wewe unaamini yanakusumbua. Hapa tuna aina tatu za tiba. Tuna visomo vya kisheria kwa ajili ya kuondoa mashetani, uchawi, hasadi na kadhalika. Tuna dawa, lakini hizi ni treatment ya madawa zinazotengenezwa kwa mfumo wa mimea asilia ambazo zinatibu magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa kibiolojia. Lakini pia tumekuwa na utaratibu wa dua kwa ajili ya kufungua matatizo mbalimbali, shida zinazowasumbua watu. Mwingine haumwi, hana malaria, hana mashetani wanamfanya mwili ye shida yake uchumi wa maisha, ndoa, mwingine shida yake kilimo, biashara haziendi. Tuna dua maalum zilizofungamana na haja za matatizo mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama unasumbuliwa na moja kati ya vitu hivi vinakuletea shida, biashara zako haziendi, kazi zako haziko sawa, uchumi wako umegoma, au pengine unataka kuukuza kutoka hatua kwenda upige hatua uko pale pale, wallahi huduma hizi tunatoa Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tuna visomo na dua za uhakika ambazo zitakuletea majibu na dawa, inshallah biidhnillahi utarudi sawa. Na hiyo ndiyo maana tuko hapa ili kukupa faida. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, huduma hizi tunazitoa na wewe ni mmoja kati ya watu ambao watapata huduma hizi. Hatuchagui dini, hatuchagui kabila, hatuchagui dini, hatuchagui jinsia, hatuchagui dini, hatuchagui utaifa. Mtu yoyote wa kada yoyote wa namna yoyote tunatoa huduma kwake. Njoo tukuhudumie. Fahari yetu sisi ni kukuhudumia wewe, kwa sababu sisi Islaah Islamic TV tunaamini kwamba umoja ndiyo silaha yetu ya mafanikio. Kwa hiyo kwa kuwa umoja ndiyo silaha yetu, basi mafanikio yatakuja kwa kuungana, we kuleta shida yako na sisi kukupa taaluma yetu kutatua changamoto zinazokuzunguka. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Karibu sana Sheikh.
Asante.
Yote ameyamaliza hapa, na kuhusiana na historia hii, kumbuka wanyama wanne na tumemzungumzia mnyama mmoja, huo ni utawala mmoja. Tutakaporudi hapa mnyama wa pili tutapata kumzungumzia kwa uzuri zaidi na kufahamu utawala wake ulikuwa vipi. Lengo langu mimi ni kumkamata Alhaji Dr. Sulle, kumweka hapa ili aweze kukupa elimu ambayo wewe umekusudia kuweza kuipata kupitia Islaah Islamic TV. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzake waje wa subscribe hapo chini kwa ajili ya kuhakikisha wanapata yale yote ambayo tutakuwa tumeyaweka kuhusiana na historia hizi. Shukrani sana kwa wewe ambao ulikuwa unatufuatilia kupitia page yetu ya Instagram, lakini pia kwa wewe wa TikTok. Shukrani pia kwa wewe wa YouTube. Kwa ambao hamja subscribe basi nendeni YouTube mkasubscribe, lakini msisahau kufollow page zetu Instagram pamoja na TikTok. Bila kusahau WhatsApp, unaweza kaingia mtaani WhatsApp pale ukaandika Islaah Islamic TV, na pale utapata urahisi wa kupata updates zote ambazo tutakuwa tumekuwekea wewe mwanafamilia wetu wa Islaah Islamic TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Director J, mimi naitwa Farida Saif. Tukutane tena wakati mwingine, fi amanillah.